Tukiwa tunaadhimisha miaka 59 ya uhuru wa taifa letu leo Jumatano tarehe 9 Disemba mwaka 2020. Mimi naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza yale ambayo yameweza kujiri katika vichwa vya habari vya gazeti ndani ya kibandani hapa hapa Uhondo TV. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa fursa ya kuwa pamoja nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Lakini unaweza kucomment kwa maana ya kutoa maoni yako, lakini kulike na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo utakuwa unaziona hapa YouTube. Lakini pia una nafasi ya kufuatia kupitia Instagram pamoja na Facebook, lakini pia Twitter @UhondoTV, utakuwa umetupata kwa uzuri zaidi. Karibu tu sote kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti siku hii hapa ya leo. Na hapa moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi leo Jumatano Disemba 9, 2020, imeandika habari kubwa hapa: Maalim Seif afunguka, aweka bayana walivyomkubali Rais Mwinyi, asema uchaguzi umeacha maafa makubwa zaidi na uhasama. Dr. Mwinyi ahidi kushirikiana na kudumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya Wazanzibari. Habari picha inamuonesha Dr. Mwinyi pamoja na akimwapisha hapa Maalim Seif Sharif Hamad kwa makamu wa kwanza wa rais hapo jana katika hafla ambayo imeweza kufanyika katika Ikulu mjini Unguja hapo jana. Lakini habari nyingine imeandika mhitimu wa miaka 82 kivutio chuo kikuu kivipi? Habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine hapa imeandika chipsi samaki wa mitaani si salama, habari katika ukurasa wa pili. Askofu ataka mazuri ya Jaji Nsekela yaenziwe, habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Mwananchi. Simba ya saka rekodi ya tatu kwa polisi, habari katika ukurasa 28 michezo hiyo. Habari ukurasa wa tatu utakutana na habari ambayo inasema mama akamatwa akituhumiwa kuwaua wanaye watatu. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi siku hii hapa leo, limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Nigeukie gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, limeandika ACT njia panda, Zitto atetea maamuzi ya kamati kuu, Tundu Lissu Karume watema nyongo, habari katika ukurasa wa tatu. Siri ya uteuzi wa mawaziri wapya, Nape Makamba Muhongo wabaki benchi, idadi ya wanawake yaibua mjadala, Lucy Lameck Nyerere na wapigania uhuru wenzake, habari katika ukurasa wa tano. Wafahamu marais vijana ulimwenguni, habari katika ukurasa wa 12 hadi wa 13 utaweza kupata undani wa taarifa hiyo ambayo ipo katika gazeti la Raia Mwema, muungwana na kitendo, leo Jumatano. Gazeti la Jamvi la Habari, miaka 59 ya uhuru, JPM abeba ajenda za uhuru, ameifikisha nchi katika uchumi wakati ikiwa ni mwendelezo wa safari kujitetea maendeleo, ujenzi wa vituo vya afya, hospitali, usambazaji wa umeme na maji, elimu bure, ujenzi na uboreshaji miundombinu. Habari katika ukurasa wa tano ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Dr. Mwinyi, Maalim Seif kudumisha maridhiano, Korea ipa Tanzania mkopo nafuu shilingi bilioni 684. Habari katika ukurasa wa tano ndani ya gazeti la Jamvi la Habari imeweza kuandika taarifa hiyo. Tanzania na Namibia zakubaliana kuimarisha sekta ya uvuvi na mifugo. Habari katika ukurasa wa sita. Rekodi hatari za Mourinho na Kane dhidi ya Arsenal. Habari ya kimichezo kimataifa ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Burudani hapa, Harmonize atangaza bifu na Konde Boy wa Simba. Habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tukiachana na Jamvi la Habari, tunageukia gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania yenye limeandika Magufuli aridhishwa kasi ujenzi wa Ikulu Dodoma, afurahishwa na uimara wa nguzo na kuta zinavyojengwa, asema ni fahari kulitumia jeshi la kujenga taifa kufanya ujenzi huo, aongoza viongozi wananchi kuaga mwili wa Jaji Nsekela. Habari katika ukurasa wa sita ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Sakata la saruji, maagizo ya Majaliwa yaanza kutekelezwa. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Ndugai asema nitaonekana wa ajabu nikiwafukuza wabunge wa Chadema. Habari katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Tuachane na Tanzanite Fahari ya Tanzania na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii yenyewe hapa habari kubwa limeandika Maalim Seif haikuwa jambo rahisi kukubali. Habari katika ukurasa wa pili. Spika asema haoni sababu ya kufukuza wabunge Chadema. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. DPP niko tayari kujiuzulu ikithibitika. Habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Korea imwagia Tanzania mkopo nafuu bilioni 685. Habari utaikuta katika ukurasa wa tano ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kesi ya mauaji ya Mawazo Chadema yaanza kunguruma. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenye hapa taarifa kubwa ama habari kubwa ambayo ipo hapa limeandika Rais Mwinyi, Maalim Seif wanena mazito, serikali yaokoa bilioni 5.8 sherehe za uhuru. Habari katika ukurasa wa 9.
Anne Makinda wataka wananchi kutofumbia macho vitendo vya ukatili. Habari ipo ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Mpogoro Bashungwa wasema gazeti ya Uhuru itabaki kuwa alama ya taifa. Korea kuipatia Tanzania mkopo nafuu bilioni 684.6. Habari ipo ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Rais Magufuli awaongoza mamia kumwaga Jaji Nsekela hapo jana. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tuhitimishe na magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Simba nguvu mpya yapata kitonga, Mgalu apiga bao 7 da Lwanga balaa, Luis naye ampa mzuka Mo Dewji. Habari ipo katika ukurasa wa pili, wa 3 na 16 na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Prince Dube kaacha msala mzito Azam, lakini Saido apewa mechi special. Habari ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Adolf afunguka enzi yake Yanga akiwa kinda. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wa mbele ndani ya gazeti hili. Ukurasa wa nyuma imeweza kuandika habari za michezo kimataifa kama ambavyo imeweza kuonekana hapa, it is over. Mino Raiola kumngoa Pogba Manchester United, Ozil amfuata Samatta Fenerbahce. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Champion leo Jumatano michezo na burudani limeandika kiungo mpya afunika Simba, Steven ya ukubali mziki mashabiki wa Pagawa, Kaze anzisha vita Sarpong na John Bocco. Mabao hapo hapo Sarpong ameweza kufunga mabao haya, idadi ambayo inaonekana na assist, lakini Bocco assist na rekodi zake ambazo zinaonekana na magoli ambayo ameweza kufunga, yote yameweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Champion siku hapa ya leo. Habari nyingine imeandika kudadadeki wenye kombe lao wapo uwanjani leo, Saidi wapewa majukumu mapya Yanga, jina la Okwi larudi kwa mabosi Simba. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Champion. Kaze weka kikao cha pointi 9 Yanga. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma imeandika habari za michezo kimataifa, Pogba anaondoka Man United, Coutinho Barcelona kuna pressure kubwa sana. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Champion. Kufikia hapo tumekwisha kufikia tamati ya kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti ambayo yalikuwepo siku hii hapa leo, na hii ni Kibandani ya Uhondo TV ambapo tumeweza kuangazia magazeti mbalimbali ambayo tumeweza kuyasoma siku hapa leo. Miongoni mwa magazeti ambayo tumeweza kuwa nayo na kupata habari zake ni gazeti ya Champion, Mwanaspoti. Hayo ni kwa upande wa michezo, lakini tukatazama gazeti ya Uhuru kweli daima, tukaja tukatazama gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, tukatazama gazeti Tanzania Fahari ya Tanzania, gazeti ya Jamvi la Habari pia tulikuwa nalo, tulikuwa na gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, lakini pia tulikuwa na gazeti la Mwananchi. Hayo ni magazeti ambayo tumeweza kuyatazama hivi leo katika vichwa vyake vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa ndani ya Kibandani hapa hapa. Leo ni siku ya uhuru, kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanganyika. Enzi hizo tupata uhuru mwaka 1961 mpaka leo mwaka 2020, maana yake ni miaka 59 ya uhuru. Tuendelee kudumisha na kuenzi uhuru wa taifa letu kwa kusisitiza amani ya taifa letu, kuweza kuendeleza amani ambayo tuko nayo hivi sasa, kwa sababu tulipata uhuru ambao hatukuweza kumwaga damu zaidi. Tukutane tena kwa taarifa nyingine ambazo tutakuwa zimejiri, tutakuwa tunaelekezana masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yanajiri. Hii ni Uhondo TV, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Asante kwa wote ambao umekuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali ikiwemo hii Kibandani ambayo umekuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba mnakuwa pamoja nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri. Mimi naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Asante, hadi wakati mwingine.